Kamati mbili kati ya 12 za Bunge Maalum la Katiba zimehitimisha kazi yake katika sura mbili za rasimu na kuweka muundo wa serikali mbili za muungano katika sura ya kwanza na ile ya sita badala ya muundo wa shirikisho. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, mwenyekiti wa kamati namba 6 Stephen Wasira amesema kamati yao karibia wajumbe wote wamekataa muundo wa shirikisho na kutaka muundo wa Jamhuri ya Muungano uendelee.
Kwa hiyo kura zilipigwa katika hili eneo la kwanza, sura ya kwanza, kifungu cha kwanza, sio sura yote, kifungu cha kwanza tulipiga kura na Tanzania bara tulipata kura 21 ambazo ni sawa na asilimia 66 au theluthi mbili. Kwa upande wa Zanzibar tulipata kura 12, lakini theluthi mbili ilihitaji kura 13. Kwa hiyo tulikuwa na pungufu ya kura moja kupata theluthi mbili kwa upande wa Zanzibar.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati namba 5 Hamadi Rashid Mohamed amesema katika kamati yao wamemaliza kazi na wengi wa wajumbe wametaka mfumo wa sasa wa serikali mbili uendelee ukiwa umeboreshwa ili pande zote mbili za muungano ziweze kunufaika.
Kwa hiyo kwa jumla watu walikubaliana kwamba kama kuna mambo yatarekebishwa katika mfumo ulioko sasa hivi, yakiwemo yale mambo ambayo kwa upande wa Zanzibar wanalalamikia na kwa upande wa bara wanayolalamikia, bado tunaweza tukadumu na mfumo tulionao wa muungano ambao utakidhi matakwa ya kuendeleza yetu.
Aidha, mapema leo asubuhi bunge hilo maalum limepitisha mabadiliko ya kanuni za 14 na 32 ili kuboresha muda wa majadiliano ndani ya kamati na hata kwenye bunge hilo maalum, huku makamu mwenyekiti wa bunge hilo Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa juu ya uteuzi wa wajumbe watano watakaoingia kwenye kamati ya uongozi.
Wajumbe wa kamati ya uongozi walioteuliwa upya ni kama wafuatao: Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari, Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji, Mheshimiwa Nakazaeli Lukio Tenga na Mheshimiwa Amon Anastas Mpanju. Mheshimiwa wajumbe, kwa niaba ya Mheshimiwa Mwenyekiti, chukua fursa hii kuwapongeza wajumbe hawa wapya wa kamati ya uongozi na kuwatakia uwakilishi mwema ndani ya kamati ya uongozi.
Bunge hilo maalum limeahirishwa hadi siku ya Alhamisi wiki ijayo ili kutoa nafasi kwa kamati zilizobaki kukamilisha kazi zake katika sura ya kwanza na ya sita na taarifa za kamati hizo kuwasilishwa bungeni kwa ajili ya mjadala na kufanyiwa maamuzi.